Jina ya mziki wa hapa kwetu US uitwe US Afro. Brother Nelly wangu, sijui kwa upande wako hilo swala unalichukuliaje na ulivyoliona kitu gani kilikujia akilini?
Nachoweza kusema kuhusiana na mziki wetu tunaofanya hapa sisi kama madiaspora kuwa na jina, kwanza walio wengi sana tumetoka East Africa tunaojuana hapa, ni tuseme yani kwa sisi tunaofanya mziki angalau wa Kiswahili wengi sana tumetoka East Africa, Tanzania, Burundi, Rwanda, Uganda, Congo, Kenya, ndo walio wengi sana.
Right. Yes.
Mziki wetu kuupa jina sio vibaya, ili tuachane, kwa sababu walio wengi sana kama vile wanafanya Bongo Flava, yani anaita mziki wake na Bongo Flava, wakati Bongo Flava sisi wote sio wa Tanzania, sio wa Bongo.
Yeah, sio wabongo kabisa.
Kwa hiyo idea ya kutafuta jina la mziki wetu ni bonge moja la idea, na nishaona wasanii wengi sana wametoa idea, yani kila msanii anakuja na jina lake, alafu analazimisha watu wapokee jina hilo. Yeah. Nimemwona msanii kama Dre P alikuja na idea yake, mziki wetu sasa hivi tuanze kuita US Afro. USA Afro sio jina mbaya, ni jina nzuri. Tusipingane na mawazo yake, ila tuchukue mawazo yake afu tufanye discussion. Je, linafaa? Hilo ndo la muhimu. Akaja msanii mwenzake akapingana naye. Oh, msanii anaitwa Alaska Simba. Oh, mziki wetu usiitwe hivyo, uitwe kama diaspora, sijui diaspora nini hapo, sijui diaspora afro nini hapo. Pia tusipingane naye, labda yuko sahihi. Akaja Kelight akapingana na idea zao, akasema basi mziki wetu uitwe Afro East Music. Pia ukija kuangalia Afro East Music maybe ana make sense, kwa sababu walio wengi sana tunatokea East Africa na Afro si ndo Afro sound, si ndo muziki una sound kiafrika. Afro East Music maybe ana make sense. Kwa nini tusitumie Afro East Music? Ila pia kwa nini tukubaliane naye tu tukatae idea za wengine? Kama vile Afro USA ni kama vile kweli wa sound ya Waafrika wanaoishi Marekani. Yes, pia hiyo sio mbaya. Ila sasa changamoto inakuja pale kila msanii anataka kuonekana yeye, mimi ndo mwanzilishi wa jina lile. Hiyo ndo fujo. Na hiyo ndo itakayoshindikana kutafuta jina ambalo tutakaloipa muziki wetu tunaofanya, kwa sababu hilo ni bonge moja la idea. Kwanza aliyewaza hicho kitu anatakiwa apewe hongera sana, ameupiga mwingi.
Right.
Kitu pekee ninachoweza kuwashauri ni kitu kimoja: wasanii waungane, wakutane, iwe kwa njia yoyote ile, iwe Insta Live, iwe sijui Zoom, iwe kwa WhatsApp groups, wajadiliane, alafu ipigwe kura kwenye hayo majina ambayo watakayo propose pale. Mimi nimekuja na jina hili naona inafaa, mwingine naona ile inafaa, alafu litafutwe jina moja. Tukishalipata hilo jina moja, tuliwekee hashtag. Kila atakayepost hapost hashtag ya jina hilo, litakuwa kubwa tu na litajulikana, kwa sababu media tunazo, kila kitu tunacho, hadi hela pia tunayo.
Na litajulikana.
Kwa hiyo tukiungana wote kwa pamoja kujadili hilo swala, tutapiga hatua ndefu sana na itatusaidia sana, kwa sababu ni bonge moja la idea kweli sisi kuwa na jina letu, ili tusiendelee kutumia jina la watu, kwa sababu Bongo Flava sio jina letu, na sisi pia tunatakiwa tuwe na cha kwetu, tuwe tunajivunia vya kwetu.
Kwetu.
Yeah.
Okay, lakini kwenye hilo swala pia wakikuhusisha wewe kama mdau wa mziki Brother Nelly, wakuambie Brother Nelly tunahitaji uhusishwe kwenye hili ili tujue Mziki wetu tutaupatia jina gani? Kwa upande wako wewe kama mdau wa mziki, mtu mfuatiliaji wa mziki, mtu unaotazamwa na kusikilizwa na watu wengi, unaweza ukawa na propose gani la kusema okay, mziki wetu mimi nina pendekezo uitwe jina fulani kati ya hayo majina, au kama kutakuwepo na jina lingine jipya tofauti na hayo?
No, inabidi kura iwe siri. Ya, inabidi kura ikae siri yangu. Maybe naweza kaja kupropose basi muziki wetu uitwe Afro East Music, kwa sababu walio wengi sana tunatokea East Africa. Halafu Afro East haibagui. Yaani wewe uwe Mkongomani, uwe umetoka Kongo, Kenya, Uganda, wapi, Burundi, Kongo, tayari wewe umetoka East Africa. Kwa hiyo hapo ina make sense. Kuitwa USA Afro pia sio mbaya. Ni Waafrika wanaoishi USA. Hiyo ina include the whole Africa.
Correct.
Pia sio mbaya. Uite diaspora music pia sio mbaya. Ni wageni wanaoishi nje ya Afrika. Hiyo pia sio mbaya. Kwa hiyo mimi nachoweza kuona hapo, nimesikiliza majina yote, ila jina pekee ambalo lime make sense kidogo kwangu mimi ni East Afro East Music. Kama limenikaakaa hivi, lakini wengi sana watasema oh, tunajua lazima umpongeze Kelight kwa sababu ni mshikaji wako. Najua hilo litaongeleka. Lakini pia tuangalie upande hasi na upande chanya. Na inabidi ukipropose kitu uje na fakti zako. Mimi hizo ndo fakti zangu, kwa sababu limekaa ki East Africa, Afro East Music. Mimi naona hilo linafaa kuliko majina mengi sana. Maybe yeah, kwa sababu ni kitu ambacho kinaleta mzozo sana, inatakiwa watu wakutane, wajadiliane ili ipatikane jina moja. Na ugumu uliopo sasa, hawa wasanii unawakusanya vipi?
Unakusanya vipi?
Bro, achana na hawa wasanii wetu kaka. Tuna wasanii wa ajabu sana.
Kipengele kimeanzia hapo hapo kwenye kukusanyika.
Yeah, hawa wasanii wetu unawakusanya vipi? Unamwambiaje Martin tuna kikao tujadili kitu hichi? Kwanza hana hata habari yeye. House ndo wanajiita wakongwe. Na hapo inabidi umshirikishe Martin kama anavyojiita mkongwe. Umshirikishe Magi, umshirikishe Mandi, ushirikishe yani wale wakongwe akina James.
Lakini Mandi kidogo tayari ameshakuwa kwenye gospel, naye pia anaweza kahusika.
Si mkongwe, sisi hatumrudishi kwenye mziki. Ila kama anavyojiita
Okay, lakini tayari ameshaanza kujiita yeye ni mwana gospel so.
sawa. Hatuwezi hamna kijiji kinachokosa wazee.
Okay, yes.
Wao ndo wanajiita wazee. Lazima tuwashirikishe. Mzee hachezi mpira lakini anakuja kutoa maoni. Watoto bwana inakuwa hivi na lazima tumshirikishe kama mkongwe, kama anavyojiita. Ila mimi ukongwe wake siuonaje. Nyinyi ndo mnauona nyewe watangazaji.
No. Ni hivi kwa sababu maoni ya watu na wanavyosemaga kuwa mtu wa gospel kujichanganya na watu hao wa mziki wa kidunia, niseme hivyo, yote ni miziki ya kidunia kwa tunaimbia hapa duniani, lakini inatafsirika hivyo na watu wameshajizoeza kuita mziki wa kwaya na mziki wa kidunia. So labda itakuwa vigumu tena kumtoa kule aanze kuja kushirikiana na wasanii hao wa kidunia kwa kuwa yeye ameshatoka upande huo.
Yeye atakuwa anaishi wapi sasa? Kama so, hakuna mziki wa dunia na mziki wa nanili. Na mziki okay, huu ndo wa dunia, ule wa kwao.
Si ndio wanasema ni wa Mungu?
Kwa Mungu yupi?
Wa mbinguni, wa mbinguni.
Wa wapi? Kwani ni nani aliyesema eti kumwabudu Mungu lazima uende kanisani?
Ndio inatafsirika hivyo na inasemekana hivyo.
Sasa sinasemekana, na maana ni vitu ambavyo havina uhakika.
Yeah.
Yes.
Okay.
Kwa hiyo kivyovyote vile tutamshirikisha ili kumuomba mawazo yake kama mkongwe kwenye mimi siwezi kudharau mchango wa yule jamaa. Jamaa ana mchango. Japo kuimba ndo hivyo hivyo tiatia maji, lakini jamaa ana mchango mkubwa sana kwenye hii industry kuikuza. Yeye Martin Classic, Maggie Bushiru ameupiga mwingi sana. Wameupiga mwingi sana. Kwa hiyo lazima tuwashirikishe.
Okay.
Japo kila mtu yupo busy Marekani. Ila hata kama uko busy, tutakuachia hata basi ujumbe wa sauti.
Utakuja kujibu kwa muda wako utakaokuwa free. Okay, maoni ya Martin ndo haya, maoni ya Monday Classic ndo haya, maoni ya Kijitelvo ndo haya, maoni ya Kelight ndo haya. Bin Justin na kikundi chake kule watakao watafikiria waje na mtu mmoja atakayewakilisha Gapawa mzima ndo haya. Kwa hiyo ni kitu simple tu, si lazima tubebane sana kuhusu jina. Yasituchukue muda sana.
Okay, siku hizi kuna vitu vinajitokeza, vitu kama lebo, wasanii wanatoa sana malebo siku hizi, lakini kuna maneno yanaongeleka kuwa kwa nini msanii utoe lebo hali ya kuwa bado unajitafuta, uanze kutoa lebo, uanze kufungua lebo. Hilo kwa upande wako unalichukuliaje na unaonaje wasanii kuwa wanafungua lebo hali ya kuwa wanajitafuta?
Bro, sikiliza. Watu sijui wakisikia lebo sijui wanamaanisha nini labda. Kwa sababu inabidi vitu vingine tuige kwa watu walioendelea.
Okay.
Ya, tuwe tunaangalia kwa watu walioendelea ili tuweze kusonga mbele. Tuchukulie mfano lebo kama WCB. Hivi kabisa hawa wasanii wetu hawawezi kuangalia hata pale WCB ule mtindo, hata ule wa nje tu, sio ndani. Unaendaje ili mtu mpaka aje afungue lebo? Okay, hapa Marekani kwa hawa wasanii wetu lebo zishakuwa nyingi sana. Ngoja tu ni hesabu ambazo mimi zinazonijia haraka sana.
Okay.
Bin Justin ana lebo Gapa Production.
Yeah.
Chidi Boy ana lebo inaitwa Next Flavor Music.
Okay.
Nasikia juzi hapa Nasda Boy amefungua lebo inaitwa sijui Marvel nini hapa, majina ya kizunguzungu na mimi na kizungu tushagombana huko. Ya, ni Mungu tu. Ana lebo, ana wasanii, ametambulisha wasanii wasiopungua kama watano hivi. Jody, Lovely Lina, Baba K, Ivan, Rich Mood. Ya, na nakumbuka ndo wasanii waliowatambulisha.
Okay.
Ochi lebo, Ochi Music. Ochi B naye ana lebo anajiita Ochi Music.
Oh yeah.
Amemsaini msanii juzi hapa na amemtambulisha. Ninachoweza kusema ni kitu kimoja, hakuna msanii yoyote hapa mwenye uwezo wa kuwa na lebo, kwa sababu lebo ndo inamsimamiaga msanii kumtafutia kila kitu, kuanzia management.
Content zote tuseme.
Lebo natakiwa umtafutie msanii wako management, msanii wako arekodi, ashoot,
Na shows.
budget ya promotion.
Yeah.
Hiyo ndo juu ya lebo. Yaani msanii pale anakuja tu na kichwa chake na kalamu yake na karatasi, ni kuandika mashairi na kurekodi tu. Sasa wewe Bin Justin au wewe na Nasda Boy unaenda kufungua lebo au Ochi, wewe mwenyewe una management sawa, una management nyingi, kwa sababu kila mtu anaweza kasimama tu, mimi ndo manager yako. Okay, wewe manager yako ile naye kakufikisha sehemu gani mpaka ufungue lebo? Kwa hiyo hakuna msanii yoyote hapa mwenye uwezo sasa hivi wa kufungua lebo. Labda tu nisikie wamefungua vikundi vyao huko vya kuimba, nitaelewa. Lakini sio lebo.
Vikundi na sio lebo.
Wewe Chidi Boy yetu umefungua lebo bro. Wewe mwenyewe una management sawa, unayo labda. Imekufikisha wapi? Wewe mwenyewe hujaenda. Sasa unataka uanze kupeleka na watu wengine. Mtaweza?
Okay.
Kwa hiyo jipambanie kwanza wewe. Nenda kasome mazingira. Ukishaona sasa nimetoboa na watu kabisa, kitaa kimeitika, kitaa kimekubali, njoo ushike wenzio sasa twende. Lakini sio wewe mwenyewe kwanza, hata kwenu tu hawezi kuplay nyimbo zako, ana play nyimbo za Follow na Nyagomana. Eti leo wewe unafungua lebo bro, bado sana. Yes, bado sana. Hilo swala la lebo, wasanii wote wenye idea kufungua lebo, kaeni chini, hamwezi. Hivi ni vitu vikubwa sana. Nyie wenyewe kwanza andikeni proposal kwenda kwa watu wenye hela zao wa manage. Msanii andika proposal, peleka kwa mtu mwenye hela zake.
Muonyeshe faida zilizopo kwenye mziki, muonyeshe wewe ni bidhaa hadimu, aja invest ndani yako wewe.
Okay.
Muonyeshe ukija kuinvest ndani yangu mimi ni kitu gani utakachofaidi, ni hela gani utakayopata. Aja kumanage wewe. Akishaona ile hela anayoipata kwako, ile faida anayoingiza kwako wewe, atatamani siwezi kumpata mwingine. Ndio sasa uende kumchukua mtu, oya hapa ni hivi ni hivi ni hivi ni hivi ni hivi ni hivi ni hivi, ndio mnaanza leo. Lakini sio ghafla tu wewe mwenyewe management una afu eti na mimi nafunga. Acha na basi, acha na mimi nifungue Nelly Nation label. Yeah, na mimi ya kwangu itakuja.
Sasa ukifungua Nelly Nation label, lebo yako itakuwa ya aina gani? Ya wasemaji kama wewe au itakuwa ya aina gani?
Si naona kama kila mtu anafungua label, kumbe rahisi. Acha na mimi nifungue ya kwangu. Yeah. Acha na mimi nifungue ya kwangu. Kwa sababu unaona kila kitu kama kinaenda simple simple tu.
Yeah.
Ya, wakati ni vitu ambavyo sio rahisi. Sio rahisi kaka kufungua label.
Kweli.
Yeah.
Okay, lakini pia hapa kuna vyombo vya habari pia vimefunguliwa vingi sana. Kuna kitu gani ambacho unachokiona au kazi zao au niseme kazi zetu sisi waandishi wa habari unazionaje labda kwa upande wako?
Waandishi wa habari ndio tunatakiwa kuwa wengi, ndio wanatakiwa wawe wengi. Wawe wengi, wengi tena wengi sana.
Okay.
Waandishi wa habari, kwa sababu kila kitu kinaenda na habari. Watu wanachukulia labda ni masiala au labda ni kitu simple, ila mimi kila mtu anayefungua media yake nampongeza sana. Kila mtu anayefungua media yake kama hii Moz Public TV, mi bro nakupongeza sana. Hii ni bonge moja la idea, kwa sababu kwenye hii habari kuna hela ndefu sana.
Asante sana.
Maybe watu hawajui mtu anaweza akapataje hela kwenye habari. Maybe watu wanafikiria YouTube. Hapana. YouTube hamna hela ya habari. Kwa YouTube mnakofikiria fikiria YouTube, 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 YouTube hamna hela ya habari. Hela ya habari ipo kwenye matangazo. Tuna watu ambao wanahitaji elimu kubwa sana.
Right.
Matangazo sasa yakoje? Hii state ya Iowa kuna duka ngapi za Kiafrican?
Zipo nyingi.
Nyingi, eh?
Hazipungui 5, yani zinaweza zikawa hata 8 kule.
Alafu zipo kwenye competition kubwa sana.
Yes. Yes.
Ukija wachana na hii state ya yaani nimekutajia hapa tu. Si kwa sababu hizi media zetu zinalenga watu. Yaani nasema hivi tu kwa level ya kulenga watu wetu. Okay, nenda Illinois kuna duka ngapi? Rockford, Rock Island, Chicago kuna duka ngapi za Kiafrican? Achana na hapo, nenda Kansas ndio usiseme sasa. Umeona? Na watu wapo kwenye competition. Sasa ukishakuwa una kijiji cha watu sasa, media yako imekuwa, watu wa duka lazima kutafuta nifanyie promotion. Hiyo ndo hela. Hiyo ndo hela. Achana na hilo bro. Wasanii pia wanatakiwa wawasapoti. Hawa wasanii ndo pekee wana uwezo wa kukuza hizi media kwa ukubwa, kwa kuzipeleka kwa ukubwa na kwa kwenda faster sana.
Media.
Lakini sijui kama tumezaliwa kizazi cha aina gani cha wasanii. Msanii hata kumwomba interview msanii anakataa. Maybe pia na lugha inazingua, labda Kiswahili kinazingua. Basi hata kama Kiswahili kinazingua bro, lugha yako sija hapo ufanye interview kwa Kibembe. Watu wanaona labda kukosea Kiswahili ni jambo la ajabu sana, ila kikosea mzungu yeah, kaweza.
Amejitahidi, ndo anaongeaga hivi.
No, hatuendi hivyo. Maisha hayaendi hivyo. Yeah. Kwa hiyo wasanii wetu wanatakiwa hizi media wazipromote, kwa sababu zitakuja kuwafaa. Kimfaacho mtu chake.
Okay.
Kimfaacho mtu chake. Yani wewe kama msanii njoo ukuze media. Ukishakuza hiyo media hiyo itakusaidia sana.
Right.
Yeah.
Okay, poa, nafikiri hilo limeeleweka, lakini pia tunashukuru sana kwa ushauri sisi watu wa media. Lakini pia kuna kitu kingine ambacho tungehitaji tufahamu na tuelekezwe labda kuhusiana na wewe. Kuna kitu kama ulivyoongea hapo, kuna vitu ambavyo vinatakiwa mtu ku-event ili kupata pesa, lakini Of course maneno ni mengi sana, maneno ni mengi, lakini pia tulionaga ulivyo post top 5 ya TV unazoziona, I mean, yani sema TV zinazofanya vizuri mwaka huu, ukawa umeposti baadhi ya TV, lakini ukawa pia umetoa mashauri kwa baadhi ya watangazaji kwa kuwa wanatakiwa wafanye kitu gani ili wapate kuendelea. Kwa unavyoona labda, na of course unajua pale kuna TV hapa Marekani kuna TV nyingi, lakini sio zote ambazo umejitaja pale. Labda kwenye TV zingine umeona vitu gani vimepungua kule ndo sababu ikawa ya wao kutokuwekwa kwenye ile list yako?
Wanashinda kujibrand. Alafu mimi kuna baadhi ya TV mtu anaweza akawa ni mtu wa TV akaja inbox akanicheki akaniambia eti hao wasanii wewe huwezi kuwezana nao. Hao wasanii wewe huwezi kuwezana nao. Kwa sababu utawapromote, mwisho wa siku atakuja atakudharau. Bro, hivi mimi utanidharau kipi ambacho sijawahi kudharauliwa? Au mtu ataniambia nini, neno gani jipya? Na mwingine wanakaribisha mtu aje anitukane tu si jipya. Kwanza mimi sifanyi kwa faida tu ya yule msanii. Mimi nafanya kwa faida yangu. Kwanza mimi sikwambii, mimi siendi kwa, mimi siji kwako Moze na kwambia Moze naomba unitumie clip fulani nikupost.
Ni kupost.
Hapana, mimi mwenyewe nachukua clip na post. Nikitaka interview hata kama inalisana, kuna vitu nimevipenda mna. Naenda kuidownload yote. Naiweka kwenye simu afu nakuwa naikatakata mwenyewe bila kukuomba. Hichi kipande nimekipenda na kikata na kipost. Hichi kipande nimekipenda na kikata na kipost. Na ndio hivyo hivyo ninavyofanya kwa wasanii. Naenda na download wimbo wake wote. Nikishindwa kudownload basi naweka screen recorder. Na record afu na ukatakata mwenyewe. Nimependa haka ka kipande na kapost. Nimependa haka kipande na kapost. Uje ucomment. Usije kucomment. Uje ulike, usije kulike, unifollow, usinifollow, pambana na hali yako.
Right.
Mimi ile ni page yangu kwa manufaa yangu. Nikikwambia vitu ninavyonufaika na page yangu ya Instagram utasema eti nakuongopea. Lakini mimi sihitaji like ya msanii niliyempost. Sihitaji comment ya msanii niliyempost. Wala hata ongera yake inbox mimi sihitaki. Ukijisikia kiungwana uje, asante. Lakini kwanza nahitaji waje kunitukana ili waniongezee content. Maana ukinitukana tu umeniongezea na screenshot message yako naunganisha na picha yako na post wewe huyu fala. Matusi anakurudia mwenyewe. Matusi anakurudia mwenyewe. Yaani ndio niko hivyo automatically.
Wow.
Kwa hiyo media kama media, mfano ni mmoja tu. Si inasemekana Diamond ana bifu na Harmonize, ana bifu na Alikiba.
Yeah.
Sasa mbona Wasafi Media inapostiwa tu? Ile ni business, just a business. Msanii like asije kulike, wewe achana naye. Wewe pambana tu na hali yako.
Okay.
Na kitu kingine nilichokishauri ni kwenye jamii yetu kuna content nyingi sana. Kuna content nyingi sana. Sisi sio watu wa kwenda kuhangaika kutafuta content sehemu nyingine.
Tuzunguke hapa hapa sisi kwa sisi.
Sisi kwa sisi. Ukitaka kuikuza TV yako, zunguka kwenye jamii yetu.
Okay.
Kuna content nyingi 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 sana. Wafaransa ndio alisema, mimi sema mimi Kifaransa kinanichanganya. Mzee mmoja akifa si sawa na library nzima imeungua. Nenda kakaa chini na wazee, ongea nao, wakupe vitu, rekodi, post, just content. Kuna swala watu kuoana mali ndefu hapa. Nenda kwa vijana wahoji, waulize ni hivi ni hivi, mchukua maoni ya kijana, njoo post content hizo. Tuna wasanii kibao. Unasemaje eti kwenye jamii yetu hakuna content?
Right.
Yaani TV yako iwe na malengo ya watu fulani. Mimi natoleaga mfano kwa watu ambao wameendelea. Kwa mfano kama vile Millard Ayo.
Yeah.
Hakufungua ile ITV yake na ghafla tu ikafika Marekani. Hapana, alianza kukubalika kwao kwanza. Baada ya kukubalika kwao ndio sisi tukawaona. Hakututafuta, sisi wenyewe ndio tukamtafuta.
Yes.
Kwa nini na sisi tusikuze vya kwetu kwa kutafuta content zetu?
Okay.
Tuna vitu vingi sana kwenye jamii yetu ambavyo vinahitaji kuongelewa.
Right.
Yeah.
Okay, poa. Nafikiri tuko na Brother Nelly na anazidi kufunguka vitu vingi sana, na nafikiri muendelee tu kutega sikio, mtasikia vitu vingi atafunguka hapa kwenye Moz Public TV. Nikukumbushe tu kusubscribe, kulike, comment na kushare ili kupata vitu vingi na video nyingi sana zitakazokuja kama hizi. Okay, lakini brother, labda tungerudi kidogo kwenye hali ya mziki kutokana na wasanii wetu siku hizi tunaona wengi wana release ngoma zao, lakini unaweza ukatembelea kwenye medias hasa hasa kule Instagram, kwa sababu Instagram ni page kubwa sana na ni mtandao mkubwa sana kwa manufaa ya msanii.
Yeah. Ni kioo kabisa ya.
Yes, so kuna wasanii baadhi anaweza akarelease ngoma, lakini ukaenda kwenye mtandao wake wa Instagram ukamsearch ukakuta hata hakupromote ngoma yake, hakuposti chochote, even hata picha yake huenda unaweza ukakuta haipo. Hilo wewe kwa upande wako unaliongeleaje na una kipi cha kuwashauri wasanii wanaofanya hivyo?
Naruhusiwa kutaja watu majina?
Of course.
Yes. Unajua nahisi naruhusiwa kutaja watu majina au si?
Ndio.
Kwa sababu kila msanii anafanya kazi na hela zake mwenyewe, basi tuache tu waendelee. Ila ingekuwa kwa amri yangu mimi, kuna wasanii wengi sana ningekuwa nishawapiga chini. Yaani wewe kuanzia leo achana na muziki, wewe achana na muziki, wewe achana na muziki.
Kuwafukuza kazi.
Ingekuwa labda ni kwa amri yangu mimi, ila kwa sababu kila msanii anafanya kwa hela zake yeye, okay, go ahead.
Okay.
Go ahead. Lakini tuna wasanii wa shamba sana. Yeah. Yaani msanii unajikuta unatoa wimbo mmoja tu leo unajikuta Wizkid. Unaenda kuangalia kwenye page ya Wizkid anaposti sijui 30 sijui 15, na wewe unataka ujifanye wewe ni Wizkid. Unamjua Wizkid? Unajua Wizkid ana mawakala wangapi hapa Marekani kwa sababu ya muziki wake? Unajua ana mawakala wangapi Europe kwa sababu ya muziki wake? Unajua ukubwa wa management ya Wizkid? Sasa wewe hata management huna. Alafu kila siku mnalalamika hatupate masponsor, hatupate watu ambao hatupate mameneja. Utampelekea meneja idea gani akubali? Hilo swala msanii anatoa let's say wimbo as a album, anaweka posti moja tu.
Yeah, hilo lipo kwa baadhi ya wasanii.
Hiyo posti kwanza kafunga like. Mimi mshenzi sana, mimi naendaga pale nahesabu like 1 2 3 4 5, nahesabu moja moja. Like zinafika 20, 15. Msanii tu kazi zako wewe unashindwa kuposti. Sasa umeingia kwenye usanii ufanyeje? Wasanii wengi sana wa Marekani kioo chao kikubwa sana ni Diamond Platnumz. Hilo tusibishane. Hivyo ashawahi kumwona yule jamaa akiamua kupost wimbo wake anafanyaje? Ana page ndefu, alafu akiamua huu wimbo wangu naupeleka mjini, anauposti anahakikisha kwa siku anauposti mara 3 mara 4, tena kesho tena mnaamkana. Yaani ukifungua page yake tu wewe unakuta wimbo wake kaposti mwenyewe,
Right.
na yule ndo yupo kwenye level za juu. Sasa okay, wewe mwenzangu na mimi ni masuala ya ushamba tu, na hao wasanii wapo sana tu, na hawawezi kuendelea. Wana sababu nyingi sana ambazo hawawezi kuendelea, kwa sababu msanii anatoa wimbo hajui promotion strategies, ajua aanzie wapi au aishie wapi. Hiyo pia inachangisha. Na hapo kwenye promotion sasa ndo kuna vitu vingi sana vya kuongelea kuhusiana na promotion ya muziki. Mifano ni mingi sana ya wasanii waliotoa nyimbo zao na kufanya hizo promotion zao wanazozifanya.
Okay.
Msanii, let's say una ndugu zako wote huku si ndugu, tuna jamii kubwa sana, hatukosi watu sijui niseme 40,000 elfu ngapi Marekani,
Yeah.
hatukosi hao watu sisi. Sasa wewe unatoa wimbo wako unaopeleka kwenye vyombo vya habari vya nchi nyingine, wakati nchi yako wewe bado.
Let's say unatoa wimbo wako wewe unaupeleka Tanzania. Hivi bro, kwa kipaji chako hivi unahisi kuna Watanzania wangapi wenye kipaji kuliko wewe au kama cha kwako? Okay, kila mtu ana njia yake ya kufanya promotion yake, lakini usipofanya njia kwa njia sahihi, lazima tukwambie.
Right.
Unachukua wimbo wako, unatoa wimbo wako, unaenda kuonga hela kwa let's say kwa Millard akuposti, aye kwa Middle Simba akuposti, akuongele aye za SNS anakuposti, anaposti kwenye account, kwenye YouTube account yake, matusi yanaporomoka pale, yeye anaingiza hela. Okay, wewe,
Hakuna chochote.
maana yangu ni moja, tushikilie vya kwetu. Toa wimbo wako, promote kwenye jamii yetu. Jamii yetu inalipa. Hii jamii yetu inalipa bro. Tuna watu wengi sana. Kwa nini usipromote kazi yako kwenye jamii yetu? Hivi kabisa Tanzania kabisa washindwe kufocus na akina Lody Music, akina Kusa, akina nani. Wafocus na wewe kweli ndogo wangu Rich nani yule dogo? Rich Classic. Washindwe kufocus na wote, wafocus na wewe ndugu yangu Kelight. Hapana. Mimi kabisa si support vile vitu. Tuna njia nyingi sana za kufanya promotion. Tuna njia nyingi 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 sana. Kitu pekee wanachotakiwa kujiuliza ni kitu kimoja. Kwa nini kwao? Let's say msanii ana kwao, ana wadogo zake, ana dada zake, ana kaka zake, ana mama yake, ana baba yake. Kwa nini sasa kwao wana play sana nyimbo za Follow na Nyago na Emoda kuliko anavyo play nyimbo zako wewe? Kwa nini ndogo wako kila ukiweka wimbo wa Follow hapo anacheza kuliko anavyocheza wimbo wako? Ni swala la kujiuliza. Sasa wala wamewezaje kujipromote kuliko wewe? Sasa cha ajabu wala hawana hela, wewe ndo una hela. Wewe unashindwaje kujipromote? Ni vitu vya aibu. Aibu sana kaka. Kwa hiyo wapromote kwenye jamii yetu. Wakipromote kwenye jamii yetu, jamii itawachoka. Ikiwachoka itawakubali. Oh, jamii yetu inadharau, sijui na nini, sawa inadharau. Lakini sasa mbona akina Follow na akina Nyago ametoboa?
Na sote ni community moja.
Si community ile ile. Kwa hiyo turudishe kwenye jamii yetu, tuamini kwenye vitu vyetu. Hizi TV hizi, Moze, Kaka Jambazi, sijui Didas, Alobo, akina nani, sisi wenyewe ndo tuna uwezo wa kuwakuza na kuwadidimiza. Sisi ndo tuna huo uwezo. Sasa tupambane kuikuza ili tuwe na vyetu. Diamond akitaka kufanya interview sasa hivi anaenda Wasafi. Aidha msanii yoyote yule mkubwa anajua nitancheki Millard au nitancheki fulani kwa sababu kile ni cha kwao. Sasa ukienda wewe unadai hela, unalipa hela, alafu unalipa hela akiendi sehemu yoyote ile. Kwa nini usilete hiyo hela yako pia? Ngoja nikamsupport mwana, anakuja hiyo hela nampa Moz Public TV hapa. Mwanangu, interview yangu imefika, wanaongera wana dola 100.
Okay.
Kwa hiyo tupambane kwenye vitu vyetu vikue, tukuze vya kwetu, tutafika mapema sana.
Right. Nafikiri ujumbe umefika, lakini pia kuna swala lingine linaloongelewa sana mtandaoni kuhusiana na kuboost viewers kwenye mitandao, hasa hasa kwenye YouTube. Viewers ni za YouTube of course. So wasanii wanaongeleka sana au wana yani niseme wanatajwa sana kwenye kuboost views zao kwenye mtandao wa YouTube, na akiwemo na wewe pia nishagaona kwenye page yako unaposti baadhi ya wasanii kusema tumepigwa. Kuna baadhi na screenshot wago na posti nini vitu kama hivyo, tunaona mwamba hapa amesema hii ngoma tumepigwa.
Unakuwaga na uthibitisho gani wa kujua hii ngoma hapa imeboostiwa, hapa tumepigwa, hapa kuna kitu fulani?
Ni kweli. Hiyo ni kweli. Ni kweli sasa ni kweli sasa kivipi?
Okay.
Simu yangu imevunjika kama Sadio Mane, msishangae.
No, kawaida mzee, kawaida.
Hiyo sasa ina ukweli gani sasa? Hapa sasa itabidi tu nitaje watu majina tuvumiliane.
Alright.
Hapa kuna wimbo wa msanii anaitwa Lucky Vocalist. Amemshirikisha Freddie Bow, inaitwa Famous. Yeah. Huu wimbo within a few hours ulikuwa ushafika kama K2 hivi. Tukalala tukaamka K zikapanda. Kama 2 days hivi una 8K. 8K hapo unaongelea watu 8,000.
Yes, yes.
Yeah. Kwa promotion zetu unazijua. Hapo unaongelea watu 8,000. Na hizo promotion zetu una promote tu kwenye let's say Instagram yako ndo unako post wewe. Instagram yako wewe una followers wangapi? Au unahisi kila naye like pale ndo anaenda moja kwa moja kwenye YouTube?
Jibu hapana.
Sasa hivi hapo na miezi miwili una watu 20 una K 21. Kwa promotion gani aliyofanya? Unahisi kabisa fan base yake huyu bwana Lucky Vocalist, fan base yake watu wanaomkubali wanafika K10. Mimi nikiongea kitu kabisa huwa nina fact. Okay, tuseme hawa watu wana labda ni halali, lakini wasanii wengi sana wananunua views. Wengi wengi. K-Light anahusishwa kununua views. Rino Zedon ndo baba lao.
Alright. Okay.
Mandy Classic ashahamia kwenye kwaya kwa China. Asije kusema eti tunanongwa tunamchokoza mtu wa Mungu.
Pasta huyo, pasta huyo basi.
Huyo baba lao la kununua views. Bin Justin, sawa. Huyo ndo kabisa views maker. Yaani yule kabisa ndo anasemekana na maroboti wake.
Bin Justin.
Bin Justin.
Okay.
Mdogo wangu Rich Mood ana boost views. Okay, turudi kwenye topic. Ku boost views sio dhambi kwa msanii. Ku boost views ni branding, ni kujibrand. Lakini sasa kabla ya kujibrand, kabla ya kuboost views mpaka wafikishe 10K, hakikisha nyuma yako kuna angalau, yani kuna ile angalau 5K ya fanbase, really fanbase unayo, ili upate angalau wale watu wa kukutetea unao.
Okay.
Kuna msanii kabisa hapa kabisa Marekani mwenye ile really fan base ya 10K people, aiza let's say tushushe kwenye 5K people, yupo hapa Marekani.
Yeah, kwa wanavyodai wenyewe.
Nani? Si tupo kwenye jamii tunaona hapa Marekani hii kabisa, to be honest, hii hapa kabisa na kuwa mkweli kabisa, hapa Marekani hakuna, kwa kipimo changu mimi cha macho na jinsi ninavyofuatilia wasanii, hakuna msanii mwenye fanbase kubwa kama bwana Diamond Platnumz, Simba wa Atlanta, Bin Justin. Yule jamaa ana fanbase kubwa kuliko wasanii wote
Okay.
wa hapa Marekani, kwa kipimo changu mimi ninachopima. Yaani hichi kabisa nasema hapa kabisa ni for real. Hakuna mtu anaongoza kumdisi yule jamaa, ni mimi. Mimi namdisi sana yule mshikaji. Lakini ikifika sehemu ya kuongea ukweli, tuseme ukweli. Jamaa ana fan base kubwa sana. Kubwa tena kubwa sana. Msanii pekee mwenye fan base kubwa sana ni Bin Justin.
Okay.
Jamaa na really fan base. Hiyo fan base yake haifiki 7K. Sina imani kama inafika 7K. Sasa ile fan base yake pia, wale fan base wake wana marafiki. Hao marafiki wao fan base anaweza akajitahidi sana akapiga 10K within 2 weeks, one, hapana, 2 weeks ni nyingi. Ndogo.
Ni ndogo.
Miezi miwili mitatu akafikisha hiyo 10K. Okay, akiboost 15 sio mbaya.
Okay.
Akiboost mpaka views K 15 sio mbaya. Sasa hapo nasema naongelea msanii mwenye watu, kwa sababu yule jamaa watu alionao, nimemwambia kwa nini ana watu wengi sana. Ana maadui wengi sana kuliko anaompenda. Na wale maadui wake wote ndo mashabiki zake. Kwa sababu ana watu wengi sana wanaomtukana kuliko wanaomsifia. That's a really fan base.
Okay.
Na ndo watu pekee anaojivunia kwa, na ndo mtaji pekee alionayo yule jamaa. Kwa nini nimesema eti kuboost views sio dhambi? Wasanii almost wote duniani huwa wana boost. Yaani takriban wote, akina Burna Boy, akina nani, akina Tekashi 69, wote huwa wana boost views. Ila before haja boost views, huwa kwanza ana kijiji cha watu. Sasa ili kujiongezea thamani, sasa anaongeza wengine wafe, lakini kwanza ana watu kiasi kwamba hata mkisema 69 ameboost, ana watu wa kumbishia, hapana, hajaboost. Sasa watu wa kukutetea huna. Unabaki sasa msanii unajitetea mwenyewe sasa. Si unaona mfano tu ni Diamond Platnumz. Diamond Platnumz akiboost views, mashabiki wa kubishia wapo. Hapana, Diamond haja boost views.
Yeah.
Ana tayari watu wa kumtetea. Sasa wewe watu wa kukutetea una boost views, sasa uanze kubishana na watu mwenyewe. Msanii una kazi nyingi sana hizo kuliko muda sasa Diamond anafanyaga ule muda ambao akina Baba Levo akina nani wanamtetea, ndo muda yeye anaingia studio kwenda kutengeneza hit song. Sasa muda kwenda kutengeneza hit song unajibu watu huko. Hapana, mimi sija boost, hizi ni really views. No, maisha hayaendi vile.
Okay.
Kitu pekee tunachotakiwa wasanii wote wanachotakiwa kukifanya ni kuacha kuboost views. Hawajafika kwenye level hizo. Wanachotakiwa kufanya ni kitu kimoja. Atoe wimbo. Akitoa wimbo leo, aache ule wimbo uangaliwe na watu.